Karibu mtazamaji katika kipindi chetu kipya kabisa cha Let's Talk, ambacho kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila siku ya Jumanne. Utapata kujua kuhusiana na masuala ya malezi kwa watoto, lakini pia familia, mambo ya familia utaweza kuyapata hapa, ambapo hapa katika kipindi tutakuwa na Danaka Fares ambaye yeye atakuwa akitupitisha katika kujua nini ambacho kinapaswa wewe kama mzazi uweze kukifanya ili kuweza kuwa na familia bora, lakini pia kujua malezi, namna ambavyo unaweza kumlea mtoto wako na hatimaye kufikia pale ambapo anahitaji au wewe mzazi unahitaji mtoto wako aweze kufika. Ni kusihi tu kwamba uweze kuungana nasi kila siku ya Jumanne ili uweze kufaidi na kupata yale ambayo yanakuwa yanakujia kutokea hapa nPoint. Usisahau kusubscribe na kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya nPoint TZ, lakini pia katika mitandao mingine ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la nPoint TZ. Mimi naitwa Mbonea Daniel, tafadhali tuwe pamoja katika kipindi hiki.
Nashukuru sana Mbonea. Kwa majina naitwa Nakadongo Fares, na nieleze tu kwa ufupi maisha yangu kwa ufupi. Ni maisha ya na elimu hii ya watoto.
Yes, hebu tueleze kwanza Naka ni nani? Yaani tunaposema Naka tunamaanisha yeye ni nani?
Yeah. Yes. Naka alifanikiwa sana katika maisha yake kumpenda Mungu, lakini hakumpenda Mungu akaishia hivyo. Wakati yuko darasa la 6 la 7 alidevelop tabia ambapo alipenda sana watoto. Akajikuta anapenda watoto kupita kiasi mpaka watu wengine wakafikiri kwamba hataweza kuwa na watoto baadaye, wakawa wanamtania kwamba unaweza usio na watoto. Kwa hiyo amekuwa akilitumikia kanisa katika kumpenda Mungu kwenye huduma nzima ya watoto. Alifanikiwa kuolewa na Mungu akampendelea watoto. Lakini alipokuwa ameolewa na watoto na maisha yake kwa ujumla, aliendelea kufanya kazi ya watoto na kusoma. Amefundisha watoto kwa muda zaidi ya miaka 30. Na haikuishia tu 30 ya kufundisha. Ndani humo alifanikiwa kusoma. Kwenye kanisa la Wasabato ambako Naka ndiko anakuabudu, amefanikiwa kusoma elimu inaitwa au cheti kinachoitwa Master Guide. Master Guide ni elimu ambapo mtu anapewa kwa ajili ya kufundisha vijana wadogo. Kuna chama ambacho kinaitwa Adventure, wavumbuzi, na kuna chama ambacho kinaitwa Watafuta Njia, Pathfinders. Ili kuweza kuwafundisha watoto hawa na rika hili na chama na vyama hivi, lazima usome Master Guide. Unaisoma kwa mwaka mzima. Unasoma vitabu mbalimbali, unaandika maandiko mbalimbali, unaandika mafunzo mbalimbali kwa ajili ya watoto, na wakati mwingine unaandika report ambayo ni very practical, ina maana kwamba unaweka watoto mbele kisha unaandika. Na watoto hawa wamebase kuanzia umri wa miaka 3 mpaka miaka 9. 10 anahamia chama mpaka miaka 10, 10 anahamia chama kingine ambacho kinaitwa Pathfinder mpaka miaka 15. Kwa hiyo miaka 3 mpaka 15, yote hii inatakiwa isomewe na yote hii inatakiwa iandikiwe katika ripoti.
Kwa hivyo wewe tayari una taaluma hiyo, kwa maana umeshasomea madarasa yote ambayo unayazungumzia.
Yes, katika vyama hivyo viwili sasa nimeshasomea Master Guide, lakini pia Naka akafanikiwa kusomea a Senior Youth Leader, SYL. Hii sasa na yenyewe ina combine hao vijana wadogo, lakini sio combine tu hao vijana wadogo, ina combine mpaka vijana wakubwa wa kwenda mpaka miaka 21 ambao wanabeba kundi linaloitwa Ambassadors. Kwa unasoma vijana wadogo lakini na vijana wakubwa, na ili uweze kuwafundisha ya kupasa usome huko, kwa sababu ndiko utapoweza kuwaelewa zaidi kwa ukaribu. Hivyo basi katika haya yote Naka akafanikiwa kuwa na elimu kiasi kwa mkondo wa Mungu na elimu kiasi kwa dunia ili kuweza kuwafundisha watu wengine. Sasa basi kwa leo, kwa mada yetu ya malezi ya watoto, tutaijadili katika uhalisia wake wa maisha tunayoishi na watu tulionao pia.
Sawa.
Kwa hiyo tutaangalia chanzo hasa cha watoto. Ukija chanzo hasa cha watoto, kila kama watoto tunaamini kwamba tumeumbwa na Mungu, tunaamini kwamba yupo Mungu. Kama tunaamini kwamba yupo Mungu, kuna aliyeumba ambaye ni Mungu. Ameumba katika matumbo ya wanawake. Ameumba kitu, mtu ambaye akaja akazaliwa akawa mtoto. Huyu mtoto hana budi katika maisha yake kulelewa, kupewa malezi mbalimbali. Lakini malezi haya yanapopewa, Anategemea baba na mama ndio wamsaidie ili anapotoka atoke kama kiumbe kilichokamilika au kama mtu aliyekamilika. Watu wengi tunaanza kukosea malezi ya watoto pale anapoanza kuumbwa tumboni. Pale ndipo palipo na everything, technique yote iko katika tumbo la mama.
Kwa maana mtoto anatakiwa kupata malezi akiwa tumboni mwa mama.
Akiwa tumboni. Kwanza mama mwenyewe ajiandae kwamba anaenda kupata mtoto. Hivyo aanze malezi kabla hata mtoto hajazaliwa, kwa sababu tunajua kabisa mama anayekunywa kilevi ina affect mtoto na uzaliwaji wake.
Kabla hata mtoto hajatungwa.
Itaanza ku affect akili yake. Hivyo basi tunashauri wazazi wajiandae katika malezi mazima ya kumkumbuka mtoto. Sasa kwa leo hilo ni somo pana sana na lenyewe la namna kujiandaa kwa ajili ya kupata mtoto. Lakini pia tunatakiwa tujue kwamba anapotoka huyu mtoto anatakiwa afanyiwe nini na nini Mungu anachotuambia katika swala zima la mtoto na malezi. Kwa kuwa mtoto huingia tumboni mwa mama kisha akazaliwa na mama na akategemea kupata kitu, tunatambua kwamba upendo ndio kila kitu kwa mtoto huyu katika tabia nzima na katika kuwa mtu kama mtu. Kwa nini basi? Ni kwa sababu Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Sio Mungu ana upendo, Mungu ni pendo.
Unapozungumzia upendo, unamaanisha upendo wa mzazi kwa mtoto ama upendo wa namna gani?
Nazungumzia upendo wa mzazi kwa mtoto. Huo ndio upendo hasa naozungumzia. Na mara nyingi ukija kuangalia uhalisia ni kwamba mzazi hawezi kuutoa upendo pasipokuwa na Mungu ndani yake. Kwa sababu Mungu ni pendo, anapokaa ndani hutoa upendo. Kwa hiyo utapokaa na Mungu utatoa upendo. Kama wazazi wakimtegemea Mungu watatoa upendo. Hivyo basi ningependa niseme fungu moja ambalo litatusaidia leo. Fungu la mlee mtoto katika njia impasayo. Haijasema mtu mzima. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu mtu mzima halelewi. Alishakuwa mzima, yani hata kukunja hakunjiki. Mtoto analelewa kwa sababu alipozaliwa alizaliwa akiwa empty disk. Ni empty, anategemea apewe, apewe, apewe. Ndio maana malezi nikwambia imeanzia toka tumboni. Kwa sababu tumboni ndipo unapoanza kuweka sasa kule mtoto anaanza kuweka. Anapotoka anaendelea kuwekwa mpaka umri wa miaka 10 na ngapi hapo, 15 kwa general. Kuna specific groups za wapi unaweka na wapi unatoa na wapi unaingiza unachotaka. Lakini kwa leo twende tu kwa upana wake kwamba mpaka miaka 15 unamtengeneza mtoto wako.
Sawa.
Sasa pale ndipo tunapoambiwa sentensi ya mlee mtoto wako katika njia ipasayo. Tena Biblia inatuambia hata isahau hata atapokuwa mzee. Hili neno ni zito sana, kwamba Mungu aliyetumba anajua kwamba hata atapokuwa mzee hata isahau, kwa sababu vikishaingia havitoki.
Kwa hiyo umri sahihi wa kumlea mtoto na kumpatia maadili yaliyo mema ni umri upi?
Ni umri kuanzia 0 mpaka 15. Ni umri sahihi kabisa kumweka kile unachokitaka. Yaani kile unachokitaka ndicho kitachokuwa. Na baada ya hapo, yani kitachotokea ndio kile ulichokiweka. Atapokuwa mkubwa akajitegemea akawa peke yake, kile ulichokiweka ndicho kitachoibuka. Akawa kwenye jamii sasa, kile ulichokiweka ndio kitachoibuka. Akawa mahali popote. Mwandishi mmoja alielezea vizuri akasemaje? Alisema hivi, nyumba kama familia ndipo ambapo tunatengeneza moyo wa dunia nzima. Watu wanatengenezwa kwenye nyumba, familia. Hakuna mahali ambapo watu watatengenezwa nje ya familia, watu walio bora au watu walio baya. Ukiona mtoto ametoka hivyo alivyo, au mtu mzima kama mimi, ukiniona nimetoka hivi ndivyo, asilimia karibu yote ndivyo nilivyokuwa nimelelewa katika familia yangu.
Sasa nikuulize tu swali hapo. Kwa sasa hivi, maisha ya sasa hivi tunayoishi, familia nyingi, wazazi wengi wamekuwa na shughuli ama kazi zimekuwa zikiwazidia, kwa maana wamekuwa na kazi nyingi. Utakuta mzazi wiki nzima hajaonekana nyumbani, mtoto anakaa na dada tu. Maadili ya mtoto unadhani yanaweza kuwa namna gani kwa sasa, yani kwa wazazi wa sasa hivi? Kwa maana mzazi anatoka asubuhi saa 10, saa 9 anaenda kazini, anarudi nyumbani saa 3, saa 2, saa 4, saa 5 mtoto ameshalala. Namna gani hapo ambapo mtoto anaweza kupata malezi yaliyo bora kwa namna hiyo?
Kwa kweli hiyo imekuwa changamoto, na imekuwa changamoto kubwa sana ya kwamba wazazi wamekuwa na mambo mengi na lazima watafute pesa. Zamani mama alikuwa anakaa nyumbani, maana tukiangalia kwenye Biblia tunapoambiwa mlee mtoto katika njia impasayo, mama alikuwa anajulikana kwamba yuko nyumbani. Lakini dunia ilivyoenda imemlazimu mama naye awe sehemu ya kuleta mapato kwenye familia, ajihangaishe na kili na kili. Kuna ambao wanaelewa, wanaona hebu mimi nibaki basi nyumbani tu, iko kilichopo, lakini kuna challenge zake pia. Mnapokuwa pamoja inasaidia kulea familia, lakini haijalishi, bado tunaweza tukabalance maisha. Bado inawezekana ukabalance, mama ukabalance, baba ukabalance, watoto wakawa hawafitiniwi. Tusiwafitini watoto, bado inawezekana. Kama nilivyosema ya kwamba familia ndipo panapotoka kila kitu. Familia ndio inaotoa watu wenye maana na ndio inaotoa watu ambao hawana maana. Ndio inaotoa watu ambao wanaweza wakawa wauaji au wanaweza wakawa watu wenye upendo sana. Kama leo ambao tutaenda kuzungumza upendo, jinsi ambavyo unaweza kumtengeneza mtoto wako akawa mtoto mwenye upendo, mwenye huruma, mwenye maana, ambaye anajenga, ana moyo fulani. Mtu mwenye moyo fulani, hata utendaji wa dhambi unashuka sana.
Sasa kwa namna hiyo, ni namna gani ambavyo mzazi anaweza kubalance muda wake ili apate nafasi ya kuweza kumtengeneza mtoto wake?
Kabla mzazi hajaweza kupata kubalance maisha au kubalance muda wake, muda na mtoto, labda niweze kusoma, kwa sababu nasoma vitabu mbalimbali, niweze kusoma nukuu hii ili iweze kuelewa kwamba wazazi wanalazimikaje.
Muda na mtoto, muda na familia. Sawa. Sawa.
Yaani kwa nini mzazi analazimika sana kujua kwamba familia yake au nyumbani ndipo wanapoweza kutoa bomu au pasiweze kutoa bomu. Inasema hivi, jamii imejaa familia na and in the, ngoja nisome kwa Kiingereza then tutaizungumzia.
Sawa.
Inasema society is composed of families and is what the heads of the families make it. Out of the heart are the issues of life. Out of the heart, there are issues of life. And the heart of the community, of the church, and of the nation is the household. Or the heart of the community, the whole community, the whole church, and the nation itself. The heart is the home, the household. Home, ndio tunapata, ndio heart ilipo. The well-being of society, the success of the church, the prosperity of the nation depend upon home influences. Yale mashawishi ya nyumbani, mazingira ya nyumbani, ndio yanaweza yakamjenga yule mtoto, ndio anaweza yakamsaidia yule mtoto kuwa kitu fulani na tabia yake kwa ujumla. Hivyo basi, kwa kujua hilo, wazazi kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya, kwa makusudi kutenga muda, kutenga wakati kwa ajili ya watoto. Kwa nini? Ni kwa sababu mtoto kama mtoto ni rahisi kumtengeneza, rahisi kumlea. Mtu mzima huwezi kumlea. Kufundisha mtoto ni rahisi sana kuliko kufundisha mtu mzima. Tunajua jinsi gani ambavyo mtu mzima imeshakuwa tabia, mwingine tunarahisisha kabisa, ishakuwa tabia ile. Yule ni tabia yake, huwezi kufanya tofauti. Lakini kumbe unaweza kufanya tofauti endapo ungelianza kuanzia utoto. Ungefanya yote, ukubwani hamna mtu angepata shida. Hakuna hata wanaume wangekuwa wanashindana na wake zao, hakuna wanawake wangekuwa wanashindana na wanaume zao, hakuna sijui. Yaani hata maabusu zingekuwa za watu. Kwa sababu tu hiyo. Basi leo tutaangalia kipengele kizima cha kuonyesha upendo. Tutaangalia jinsi gani ambavyo tunawaambia watoto wetu tunawapenda. Jiulize mama, jiulize baba, mara ngapi au siku gani ulimgeukia mtoto wako usoni ukamwangalia ukamwambia mtoto wangu I love you, nakupenda. Maana I love you haikwepeki. Kiingereza haikwepeki pia, kwa sababu watoto wetu wanaenda middle school, nini I mean English, yeah, English media.
English medium.
Kwa kama wanaenda English media, mtoto atakuja atasema hi dad, utamwambia hi, hi. Atakwambia I love you, I love you too. Si ndio? Hakikupeki.
Haikopeki.
Lakini sawa, Kiingereza hakijaenda shule na mimi nimesoma shule za kata. Mwambie mtoto nakupenda. Ina nguvu sana kusema nakupenda. Tunawachukulia watoto poa kwa sababu ni watoto, tunadhani hawaelewi mambo mengi. Watoto wanaelewa mno, kwa sababu kumbuka, kama nilivyosema, mtoto ni empty disk, unaijaza unavyotaka. Ukijaza maneno ya upendo anakuwa na upendo, Ukijaza maneno ya kumpuuza anakuwa na kupuuza. Kitu chochote unachokijaza kwake kinakuwa hivyo hivyo, kwa sababu anabeba tu. Kwa unapomwambia unampenda, muonyeshe unampenda. Kwa sababu gani? Watoto ni wazuri sana kwenye kuobserve. Atasikiliza kidogo, akili yake kubwa iko kwenye matendo.
Kuangalia kwamba mzazi anafanya nini.
Kuangalia. Ehe, umeangalia mzazi anafanya nini? Ananipenda ndio ananiambia, lakini anaonyesha matendo ya upendo? Anaonyesha matendo ya upendo. Baba akija ananikumbatia, anaonyesha ananipenda, ananishika, tunacheka, tunatekenyana, hivyo. Anakuanga anakuwa tunakupenda. Huyo kashaenda zake. Huonyeshi matendo, huonyeshi kama una muda na yeye. Huonyeshi chochote kile, maana mtu ukimpenda lazima utenge muda na yeye. Basi ningependa wazazi wafahamu kwamba kusema neno na kupenda, maneno ya kuonyesha upendo kwa watoto wetu ni kitu cha maana sana sana.
Umemzungumzia kuhusiana na neno nakupenda kwa mzazi kumwambia mtoto wake au wazazi kumwambia mtoto. Sasa ni namna gani ambavyo neno nakupenda linaweza kumfanya mzazi kuwa rafiki kwa mtoto wake?
Unajua huwezi kumwambia mtu nakupenda afu ukawa busy na mambo mengine. Unapomwambia nakupenda lazima utenge muda. Hivyo ni vizuri wazazi kama wazazi kutenga muda kuwa na watoto, kuzungumza na watoto. Haijalishi hata kama ni 10 minutes unaziweka, ziweke hizo 10 minutes kwa ajili yake tu au kwa ajili yao tu. Na wakati mwingine kama una watoto wengi, italazimu utenge muda kwa kila mtoto specific na pamoja kwa group, kwa sababu kila mtoto ana tofauti yake. Kila mtoto na namna yake. Unaweza kuwa na aina mbili ya watoto kama mimi wa kwangu. Wako aina mbili tofauti. Kuna mmoja ambaye ni mtulivu tu. Mtulivu, anapenda asikilizwe, anapenda hivi. Kuna mmoja dakika 5 tu nyingi kumsikiliza. Yaani hataki kusikilizwa sana. Yaani na yeye hapendi kusikiliza sana. Yaani dakika chache ashakuwa speed. Hivyo basi, unapotambua tabia za watoto wako zilivyo tofauti, nenda nao. Kutenga muda kuna faida. Unajenga urafiki na watoto wako. Unawafanya wanakuwa karibu na wewe. Unawafanya wanaingia moyoni mwako. Na unapokuwa ukizungumza nao katika kutenga muda, put everything aside. Unajua sasa hivi tuna tatizo kubwa moja kubwa sana. Simu. Teknolojia ya kuingia kwenye kiganja imevunja mahusiano, iwe ni ya ndoa, imevunja mahusiano ya wazazi na watoto, imevunja mahusiano ya vitu vingi sana. Hizi simu hizi. Sio kwamba watu wanafanya vitu vibaya wakati mwingine. No. Anakuwa wakati mwingine yuko busy kabisa, anaangalia vitu vizuri, yani anaangalia, na wakati mwingine anatengeneza mpaka proposal. Yuko busy. Kwa sababu simu zina mambo mengi. Mambo mengi sana hapo kwenye simu. Yaani ukikaa hutamaliza hata siku nzima kuangalia na kufanya mambo kwenye simu. Kwa sababu ni teknolojia ambayo imerahisisha kila kitu. Kama mzazi na kama mama, ni mama na baba, unajua kwamba una jukumu la kulea watu ambao wanabidi wawe somebody's in life. Wawe watu wa maana mbele za Mungu na mbele za watu. Hakikisha kwa makusudi tenga muda ambao utazungumza bila kuwa na vifaa. Vifaa hivi ya simu.
Kwa maana ya kutokuwa na simu au laptop yeah.
Weka simu yako mbali, weka laptop mbali, kaa na mtoto wako macho kwa macho.
Asante sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki kwa muda wote ambao tumeweza kujadili hapa kuhusiana na malezi ya watoto, lakini pia namna ambavyo familia zetu zinapaswa kuwa. Naamini ya kwamba umepata kitu hapo katika kipindi hiki cha Let's Talk ambacho tumeweza kujadili kwa kina na dada Naka Fares ambaye ameweza kutupitisha katika kujua nini ambacho kama mzazi unapaswa kufanya au kufuata ili uweze kupata watoto walio bora, lakini familia ambayo ina malezi yaliyo bora kabisa. Usisite tena kuungana nasi katika siku nyingine ya Jumanne ambapo tutakuwa tena hapa katika kipindi hiki cha Let's Talk tukiwa tunaongea pamoja na kufahamishana yale ambayo yanafaa kuweza kuyafuata kama wazazi kwenye kuwaelekeza watoto wetu ili kuweza kufikia pale ambapo unahitaji watoto wako waweze kufika katika maadili mema kabisa. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata notification pale tu ambapo tunakuwa tumeweka kipindi hiki cha Let's Talk kila siku ya Jumanne. Tafadhali uwe pamoja nasi katika siku hii ya Jumanne ili uweze kujua yale ambayo yanaendelea hapa. Mimi naitwa Mbonea Daniel, nilikuwa naye dada Naka Fares katika kipindi hiki cha Let's Talk. Usikose.